Wafuatiliaji wa mambo yanayoendelea ikulu ya Urusi wanajaribu kutafakari kuhusu ikiwa vitisho vya kiongozi wa nchi hiyo Vladimir Putin vya kutumia silaha za nyuklia vinaweza kutokea kweli au ni porojo tu za kufurahisha mdomo. Kwa hivi sasa wachambuzi wanasema, ingawa kwa tahadhari, kwamba bado uwezekano ni mdogo wa vitisho hivyo kutokea. Uchambuzi ufuatao unatazama kwa kina kuangalia mitazamo inayotolewa kuhusu ikiwa Putin anaweza kufyatua silaha za nyuklia au la. Msomaji ni Saumu Mwasimba.
Suali kubwa linaloulizwa hapa ni ikiwa kweli Rais Vladimir Putin anaweza kurusha bomu la nyuklia. Kwa wanaofuatilia mambo ya Kremlin bado hawana jibu. Wanajaribu kupima ikiwa kweli kitisho hicho kinaweza kutokea, ingawa kwa upande mwingine wachambuzi wanasema uwezekano ni mdogo, japokuwa shirika la ujasusi la Marekani CIA linasema halijaona dalili yoyote inayoonyesha upo uwezekano wa Urusi kutumia bomu la nyuklia kufanya mashambulizi. Lakini wakati huo huo CIA inasema kauli za Urusi za kuapa kutumia njia zote ilizokuwa nazo kuitetea nchi yake katika vita vyake dhidi ya Ukraine zinatazamwa kwa umakini mkubwa. Tayari ikulu ya Marekani imeshatoa onyo kwa Urusi kwamba itakutana na athari kubwa ikiwa Rais Putin ataamua kutumia silaha za nyuklia. Linabakia kuwa kitendawili kizito ikiwa kweli Rais Putin atajizuia kutumia silaha hizo au ataamua vinginevyo. Wafuatiliaji hali ya mambo kwenye ikulu ya Kremlin wana wasiwasi, wanakiri kwamba hawana uhakika wa kile anachoweza kukifanya rais huyo wa Urusi au hata ikiwa kweli ana ufahamu wa kutosha kuhusiana na swala hili. Wakala mmoja wa zamani wa shirika la ujasusi la Urusi KGB amezungumzia kuhusu mtizamo wa hali ya kuwepo utayari kuendeleza vitisho na hata kufuata sera ya kutumia maguvu ili kulazimisha kusikilizwa. Ni vigumu hata hivyo kwa mashirika ya ujasusi yenyewe ya nchi za magharibi yaliyo mpaka na nyenzo za ujasusi za kutumia satelaiti kutambua ikiwa Putin anapiga porojo tu au kweli ana dhamira ya dhati ya kutaka kukiuka mipaka na kutumia nguvu za nyuklia. Mkurugenzi wa CIA William Burns amekiambia kituo cha habari cha CBS kwamba hawaoni ushahidi wowote kwa hivi sasa katika mtandao wa ujasusi wa Kimarekani kwamba Putin anakaribia kabisa kutumia bomu la nyuklia na kwamba pengine kuna kitisho cha waziwazi cha kutumika silaha hizo. Japokuwa Burns amesema wanachopaswa kukifanya ni kulichukulia kwa uzito suala hili na kutazama dalili za maandalizi. Wanaoifuatilia Kremlin wanajikuna vichwa kwa sehemu moja kwa sababu hawaoni ni kwa namna gani nguvu za nyuklia zinavyoweza kuisaidia Urusi kufuta pigo la kupoteza wanajeshi wake nchini Ukraine. Andriy Baklitskiy, mtafiti mwandamizi katika taasisi ya utafiti wa shughuli za kuachana na matumizi ya silaha za nyuklia, ambaye anahusika hasa na kitisho cha nyuklia, anasema silaha hizo sio kitu ambacho kinaweza kutumiwa katika kumaliza matatizo yote. Wachambuzi wanataraji kwa hivyo miiko iliyopo kuhusu silaha za nyuklia itazingatiwa na hasa ikikumbukwa mateso ya binadamu yaliyoshuhudiwa katika Hiroshima na Nagasaki baada ya Marekani kutumia mabomu ya atomiki kuiharibu miji hiyo ya Japan Agosti 6 na 9 mnamo mwaka 1945. Matukio hayo ni hoja nzito inayohalalisha kupinga ni kwa namna gani dunia haipaswi kushuhudia tena tukio jingine kama hilo. Watu 210,000 waliuawa katika mashambulizi hayo, na tangu wakati huo hakuna nchi hata moja duniani iliyowahi kutumia silaha za nyuklia. Na wachambuzi kwa hivyo wanabashiri kwamba hata Rais Vladimir Putin wa Urusi huenda ikamwia vigumu kuwa kiongozi wa kwanza duniani tangu Rais Harry Truman wa Marekani kutumia mabomu ya nyuklia.